Siku ya pili ya maombolezi katika kaunti ya Kajiado, ila mandhari ni tofauti. Katika kijiji cha Ntialang'oi katika eneo la Namanga, wanafunzi ambao wamekuwa wakipokea karo yao kutoka kwa marehemu Nkaissery wamejikuta njia panda. Kurunzi ya matumaini ya mustakabali wenye nuru kwao imezima ghafla, na msemo kwamba mti mkuu ukianguka nyuni huwa mashakani ukionekana kuafiki hali yao ya sasa.
Mtu akifariki mimi najikasaga nasaidia watu, lakini jana nilishindwa kwa sababu Nkaissery kweli alinisaidia sana.
The first semester yenye nilianza ya ECD nienda amenilipia na alinipromise atanilipia the 2 years mpaka nimalize. So sasa nasikia vibaya, nimesikia uchungu vile amefariki.
Peter Kilamoi na Mary Semperu wakiwa miongoni mwa wanafunzi wengi katika kaunti ya Kajiado ambao ndoto zao zimeanza kudidimia.
Wakati huo kiangazi kali ikatokea ikamaliza mifugo yetu yote, mimi nikabaki stranded. Baba akasema sina otherwise ni utoke shuleni. Mungu akanisaidia nikakaa miaka 2 bila kusoma. Mungu akanipa njia, nikatoka mimi mwenyewe nikaenda mpaka kwa Nkaissery nyumbani. Wakati niko kwake watu wakafurika kama watu wako na sherehe na wanakuja na mizigo yao, kila mtu ako na mashida. Lakini pamoja na hayo niliweza kusaidika, nikapata nafasi kidogo ya kuongea naye. Akaniita, wewe kijana umetoka wapi? Nikamueleza, nikajieleza, nikamwambia mimi ni fulani. Akanijua. Akaniambia shida yako ni nini? Shida ya shule. Nilidrop na nimeshapoteza miaka 2 bila kusoma. Akaniambia niko tayari kukusomesha.
Mipango yangu ni kwamba tu ninaangalia, nang'ang'ana nione kama naweza pata hiyo school fees na pesa ya hiyo mahitaji ingine. Ndio niende shuleni. Tunafungua tarehe 9 mwezi wa 8.
James Kilamoi naye akikariri jinsi marehemu Nkaissery alivyomlipia karo na hata kuhakikisha kuwa amemaliza elimu ya kidini katika shule ya Pan African Christian College.
Nilifanya KCPE yangu 2004, nikatama sikuenda shule. 2007 nikapatana na Nkaissery Nairobi, kama just nimepatana tu tukazungumza, akaweza kunisaidia. Mimi mwenyewe nikaenda nikafanya nikasoma tena, akanilipia school fees.
Na kwa niaba ya familia yangu namshukuru familia yake kwa jinsi alivyonisaidia.
Mimi mpaka saa hii nikikaa nikitafakari naona tu uso yake na sijaamini.
Namwishia tu Mungu amweke mahali pema peponi. Yeah.
Kwa sasa familia hizi bado hazijapata mwelekeo, huku wakiendelea kutafakari ni vipi maisha yao yataendelea pasi kuwepo kwa Jenerali Nkaissery. Bila shaka kifo chake waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery imewaacha familia hii kwa huzuni nyingi zaidi, lakini wanasema kwamba huenda maisha yao isikuwe kama ilivyo, kwani wamekuwa wakipokea msaada mingi kutoka kwa waziri huyo. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi Namanga.